Kwa majina naitwa Peter Anselmo Monzelani, natokea mkoa wa Katavi, Mpanda, manispaa ya Mpanda. Kwa bei ya nyama iliyopo sasa hivi sio rafiki kibiashara, hata kwa walaji pia wa manyumbani, kwa sababu bei ya nyama imepanda sana. Imetoka kwenye shilingi 8,000 kaenda kwenye shilingi 10,000, imetoka kwenye 10,000 imeenda kwenye 12,000, mpaka saizi tunanunua steki kilo shilingi 14,000. Sasa tunajiuliza sababu ya haswa nyama kupanda bei, sababu yake ni nini? Kwa sababu hatujui shida. Yani tunapokuwa vitu vinapokuwa vimepanda bei, lazima kuwe na chanzo kinachosababisha vitu kupanda bei. Sasa nyama zinapanda bei ghafla, kwa sababu unaenda buchani leo wanakwambia nyama ni shilingi kadhaa, wakati bajeti yako wewe unakuwa umeshajua bajeti ni shilingi ngapi, kwamba naenda kununua kwa kama mimi nachoma mishikaki, najua kabisa kwamba mtaji wangu ni wa kilo 20, ni shilingi kadhaa. Sasa wanapobadilisha bei ghafla, kwa sababu tayari wanakuwa wameshakutoa kwenye ile bei ya mwanzo, kwa hiyo unaanza biashara upya kutafuta mtaji mpya. Na maisha yetu sio Tanzania, mnajua maisha yetu ni ya kawaida. Unapokuwa una ule mtaji umeushikilia, afu bei zinapokuwa zinapanda ghafla, lazima tena biashara unaanza upya, kwa sababu upande wetu sisi mishikaki, zamani kipindi tunanunua kilo ya nyama shilingi 8,000 tulikuwa tunaweka nyama 4 kwenye spoko moja. Baadaye ilivyopanda shilingi 10,000 tukapunguza, tukaweka nyama 3 kwenye spoko moja. Ilipopanda tena shilingi 12,000 tukaweka nyama 3, tukapunguza mkato. Ikapanda tena shilingi 14,000 tunapunguza tena mkato. Unaona biashara inavyokuwa ngumu hapo. Kwa hiyo tayari wateja sasa wanaanza kulalamika. Umeona, kuna mwingine ukimwambia nyama imepanda bei, anasema hapana, lakini hata kama imepanda lakini sio hivi. Sasa na sisi mfanya biashara tunaangalia tunavyonunua na tunatakiwa tuuzaje tupate faida shingapi, ila anayeumia ni mlaji. Mlaji ni nani? Ni wananchi ndio wanalalamika. Kwa hiyo sisi mfanya biashara, kitu kinapopanda bei na sisi tunapandisha au tunajua jinsi gani tufanye na sisi tupate faida. Kwa hiyo wanaoumia ni wananchi, na wananchi wanapeleka lawama wapi? Serikalini, kwamba kwa nini serikali inakubali. Sasa mpaka inafikia stage nyama zimepanda bei, hatujajua waliopandisha bei wamepitia wapi, kwa nani na ilikuwaje. Umeona? Kwa hiyo serikali naomba itusaidie.
Naongea kuhusu nyama kupanda bei. Kwa hiyo naomba serikali kama serikali tusaidie kuhusu nyama kupanda bei. Yaani tunaathirika, biashara hamna. Nyama ina bei 12,000 kutoka kwenye 10,000 napanda 2,000 kweli. Jamani, na serikali mpo tusaidieni. Hatujaipokea hiyo bei sisi. Ila tunaomba mtusaidie. Sisi hatujaipokea hiyo bei. Hatuuzi na hela inakata. Unanunua nyama 12,000 kilo, unatoa shilingi 9,000, 8,000. Unapata nini sasa? Hela inakata. Na tuna majukumu, tunasomesha.
Mimi kwa majina naitwa Shabani Ahmadi, ni muuza nyama Mpanda mjini. Kwa sasa hivi baada ya bei kupanda hali sio nzuri. Nyama kama unavyoona hii ni asubuhi, lakini tunakaa mpaka jioni. Hali jinsi ilivyo sio nzuri, wateja sio wengi kama jinsi ilivyokuwa bei ya shilingi 10,000. Wateja wamepungua na uingizaji wa nyama pia umepungua, kwa sababu waliokuwa wananunua labda kilo moja sasa hivi wananunua robo au wananunua nusu. Kwa sababu kilo 10,000 mtu alikuwa anaweza akachukua hata kilo 2 kutokana na bei kuwa rahisi. Lakini sasa hivi 12,000 mtu ana familia, bora achukue nyama nusu akachanganya na mboga za majani au akachanganya na samaki, siku iishe, kwa sababu mzunguko unakosekana. Kama ulikuwa unachinja kila siku, sasa hivi hauwezi kuchinja kila siku. Unabidi uchinje leo, kesho umalizie ili kesho uchinje tena. Kwa hiyo ule mzunguko wa kibiashara haupo kama jinsi ilivyokuwa zamani.
Kwa majina naitwa Andrea Paulo, tunapatikana mkoa wa Katavi. Tuna changamoto kubwa kwa sababu nyama wa bei hii hapa toka imepanda, utokaji wa nyama wa kibiashara mzunguko wake umekuwa ni hafifu sana kutokana na bei hii ya 12,000.
Kwa majina naitwa Simon Chazi, ni mkazi wa kata ya Mpanda Hoteli, mtaa Msasani. Kwa sasa naona inatuia vigumu kuhusu bei ya nyama. Tumezoea bei ya nyama ni shilingi 5,000 kwa nusu, alafu kilo moja shilingi 10,000, lakini kwa sasa bei imekuwa ni ya tofauti kidogo. Kilo moja imekuwa ni shilingi 12,000, nusu imekuwa ni shilingi 6,000. Hiyo inatuia vigumu sisi kununua nyama kwa sababu bei tuliyoko tumezoea na sasa hivi ni tofauti.
Kwa jina naitwa Fadhili Hafiz Makorokoro, ni mwenyekiti wa wachinjaji katika mkoa wa Katavi na manispaa ya Mpanda. Kweli kumekuwa kuna changamoto ya upandaji wa bei ya mifugo ambao umepelekea sasa imekuwa upandaji wa bei ya nyama. Nyama toka tarehe 20 mwezi huu wa tatu inauzwa shilingi 12,000 kwa kilo, ambapo mwanzoni ilikuwa inauzwa shilingi 10,000 kamili kwa kilo moja. Hiyo imetokana na uhaba wa mifugo ambao umeukumba mkoa wetu kutokana na wimbi kubwa la wafanyabiashara kutoka Kongo kuja kununua ng'ombe katika minada yetu, na mbaya zaidi wanaingia mpaka kwenye mazizi ya wafugaji ambapo ni kinyume cha sheria. Lakini sisi kama wafanyabiashara wa mifugo, jambo hili tumeshalalamikia katika vyombo vya serikali na tumekaa vikao vingi na baadhi ya viongozi, na jambo hili lilikuwa limeanza toka mwaka jana, na bei ya nyama mwanzoni mwaka jana ilipanda, mwaka jana mwezi wa 10 kwa muda kama wa siku 6. Baadaye serikali ikasema itashughulikia hilo jambo, lakini mpaka kufikia hatua ya mwezi huu wa tatu, zaidi ya miezi 6, serikali haikutekeleza hilo. Kwa hiyo wale wa Kongo wamekuwa wakiingia katika kwa wafugaji na kununua ng'ombe kwa bei ghali kutokana na wao kule wanauza nyama kwa dola. Kwa hiyo ukija kwa compare kwa shilingi na dola ilivyopanda, imepelekea sasa hata ununuzi wa ng'ombe kwa mkoa wetu inakuwa ni kazi. Na sisi hapa kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 tulikuwa tunaenda kununua ng'ombe Tabora. Ndio tulikuwa tunaenda kununua ng'ombe huko. Hapa tulishindwa kabisa soko kutokana na mwingiliano wa hawa watu. Na hawa watu kisheria wanatakiwa waende wakanunue kwenye minada ya upili. Lakini sasa wanakwenda kununua mpaka kwa wafugaji nyumbani. Hata ukiwa na ng'ombe tu ukiwapigia simu wale madalali wao wanakuja kununua ng'ombe bei ghali. Mpanda sasa hivi ni fursa. Na hii inatokana na umalizikaji wa bandari hiyo ya Karema. Kwa hiyo ni kweli serikali imefanya jambo jema kufungua eneo hilo, lakini sasa imekuwa changamoto sasa kwa walaji, kwa sababu ng'ombe zimepanda bei na kule wenzetu wanauza kwa dola, na sasa wanasafirisha ng'ombe makundi na makundi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.